Azimi kitu mzito ni ndani ya nini?
Wala
Ni kilo ya ndom na kiobo kimzito.
Kiobo.
Inaitwa BBW.
Ndio hivyo, double double double.
BBW. Cheki sasa sasa
Wale wanakuwa handsome.
Noma.
Turudi hivi sasa, unaona ukilift hivi kuna power inatoka kwa tumbo hapa. In real sense haitoki kwa tumbo, inatokanga kwa nini? Inatokanga kwa testicle, ile naweza sema hivyo, kwa balls.
Aya.
Inatoka. Ndio maana unasikia hata ndio maana unasikianga ndio maana unasikia ujaisikia mtu akikwambia uko na balls aje unaweza nirushia mdomo vile unataka.
Hiyo ni mpya, hiyo ni mpya.
Yaani uko na in real other sense namaanisha uko na nguvu aje unaweza rushia mdomo, yaani uko na balls.
Oh. Yaani
Oh, sijaelewa hiyo.
So unaona
I wanna skank when I ban confusion. I wanna skank.
Aire.
Mzee, nimependa stamu yako, umekaa kama maeneo ya Kabura.
Production to the east, the streets where these so-called rappers claim to be.
Umekaa kama maeneo ya Kabura.
I'm well known and even certified by the G's. Buru Buru Phase 5, you can ask about me. Bitches call me Papi, big up Kardinali. I'm the
Tuko na Kanyundo bana.
Kanyundo tumekuwa na dem mwingine.
Bure, tumekuwa na mde mwingine hapa jo.
Sister Rero.
Sister.
Sijui udeme mtoa wapi.
Sister Rero.
GWETHE TV Live, First Aluta Station. Leo niko na Gorilla. Jiintroduce Gorilla wakuone hapo live.
Ukisema gorilla unamalizia na wo.
Oh, leo niko na Gorilla.
Sema gorilla, rudia tena sasa.
Oh.
Rudia vizuri. Leo niko na gorilla wo.
Niko na gorilla.
Haya, anza tena.
Leo niko na Gorilla wo.
Safi, ushasema vizuri.
Maviding.
Cheki, hapa ni the Black Beast Gorilla. Namba uno. Wo wo. Ukisikia tu vita iko area. Sisi ni watu vita tu full time. Wo, wo, yani ukilala ni vita, ukiamka ni vita.
Kuwafinyia. Si mabibi zenu lakini ni kuwafinyia tu. Kwa hiyo unafinyiwa.
Lazima wapigwe. Lazima wapigwe.
Na tuko na Vincent.
Ndio hivyo, Baba Konyolo, mimi ndio Vicente Ramos, Baba Katolo Konyolo, Lolo Sombolo.
Baba Konyolo.
Mimi ndio Tom Lomboto Kunyora
Kushota ndongu. Baba watoto wengi, fadha tumeni.
Fadha tumeni badatu na.
Shebe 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 le hapo kuna budonyi, watu wasevo ishi maisha nyororo. Kama utakuletea shida hapo mbele.
Kijana kutoka Bangu, nieleze siku mingi bana.
Bangladesh. Siku mingi hatuonani.
Jo, naona jo Nairobi Green nakupeleka poa mpaka
Sakaji na kameka huyu jamaa poa manze.
Napeleka poa jo. Mimi siwezi complain. I can't complain.
Ni Jesus. Wewe unasema save save. Jesus ndio save. Sisi tuna spend.
Watu wa save. Ukispend inalingana na spend aje.
Ni Jesus ndiye ana save, sisi tuna spend ama je vipi?
Ndio hivyo, lakini inalingana unachukulia design gani?
Design gani?
Mimi niko hapo katikati na spend na bado na save. Unanipata? Una balance tu hapa nje.
Kabisa, kabisa.
Ni kweli.
Tuingie kwenye mjadala. Mjadala ya kwanza, mwanaume anatakiwa kuoga kwa wiki mara ngapi?
Mwanaume.
Tuanze na Gorilla.
Kila mtu ajitetee.
Gorilla
Mi tuseme tu ukweli, mi kwa siku mi huoga, naingia gym 3 times. Asubuhi nikitoka kwa hao mi huoga. Nikitoka gym session ya kwanza naoga. Asubuhi nikitoka kwa hao mi huoga.
Yes.
Nikiingia gym nikimaliza session ya kwanza mi huoga. Aya, nikimaliza session ya pili mi huoga, nikimaliza session ya tatu mi huoga.
Ai Gorilla, kwani maisha yako ni aje?
Gorilla kwani manze.
Tuambene
Ngoja nashtua mara kwani ni kwani
Kwani maisha yako?
ni reality. Si ati ni mambo ya jina manini. Si ati
Basi bili yako ya maji ni refu manze.
lakini mi train Monday mpaka saa 3, so Sunday mi rest. Sunday kusema ukweli Sunday siogangi.
Ndio hivyo.
So mara kama kwa siku mara tatu, si ndio?
Kwa mara nne.
Hiyo si ni kama 18 mara nne.
Mara nne kwa siku. Lakini Sunday siogangi na kwa Sunday mushinda home.
We sasa
Sunday mushinda home.
Ai, no, ai, Gorilla nakupatana na Kobu.
Nikitoka gym saa 2, nikitoka gym
Ukupatana na Kobu.
saa 2. Tulia Abdul. Nikitoka gym saa 2 jioni, ile kuoga yenye na kwa nimeoga gym saa 2 jioni. Kuoga tena ndaoga Monday asubuhi nikiingia kabla nikitoka kwao nikienda gym.
Na Vishete?
Buda, kuoga inalingana na season na weather manze, na situation.
Na situation.
Unanipata? Na pia kuoga inalingana imekupata umeamkia wapi? Unanipata? Na uko na shughuli gani ya siku?
Unasema
Unanipata?
Ama uko na ukiamkia kwa kaubo.
ukiamkia kwa mdemu huwezi oga ama utaoga?
Kobo mimi sijipata nimamkia kobo. Hiyo mama, muogopa manze. Kutoka Tanzania niko kobo manze, kidogo kidogo jatulingia tukiwa maji.
Yo.
Kidogo kidogo umeme kidogo kidogo ile Tanzania unaenda kufanya mambo yako. Unaona kipicha kiwa hapo hivyo ni ya msoja. Au kutoka hapo mimi mambo na ati kwa mdem noma. Mimi ni kwangu.
Kabisa. So unasema kwa wiki unaweza oga mara ngapi?
Akuoga nani zenia ni deal, lakini inalingana. Ni siku iko aje? Inalingana weather iko aje, unanipata?
Weather ina matter.
Weather ina matter, la pia inalingana. Leo naenda kumeet na kina nani, naenda kaa na kina nani bro. Unanipata? Pia ukipiga usikie zenia, niko sawa. Nayo manze.
Songa.
Ni passport. Lakini zenia unajua sasa sisi kuna pia mbogi ya passport. International passport. Unaingia kila passport zenia unaipiga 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 mabase critical. Nikabaya unakapanguza huku, nikabaya unakapanguza, unakasikia unakapanguza panguza unalia tu.
Kabisa.
Kamkara hara, mkara hara pia unaangalia kama zenia unaipanguza.
Inaitwa human resource.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Kabisa. Dosi, wewe mara ngapi bana? Na tumekawiana kwa siku mara moja.
Kwa siku mara moja. Mara moja.
Kuoga lazima mtu aoge daily, lakini inalingana na situation.
Na situation.
Situation alafu uko wapi?
Mi niseme kila siku except kama hiyo siku nakaa kwa nyumba tu. Kama hiyo siku kama nakaa kwa
Sasa ndio hiyo, si hata mimi ndio nimesema
Na
nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni.
Sunday. Sunday naenda
ukiwa na kobo. Na ukiwa na kabo.
Lazima uoge bana, lazima uoge.
Juma ukiwa kwa nyumba lazima utafute kobo.
Unajua ukishapiga hiyo kitu,
Sasa ukiwa na kobo si lazima uoge kwa nyumba.
si ndio? Hiyo lazima uoge, lazima uoge.
Kwa hivyo kuoga ni daily.
Sisi sasa sisi sasa tunasemanga ile siku yenye utajua hiyo utajua kuna hiyo kitu iko na shughuli mbili zaidi ya kukojoa peke yake, ndio boxing yako inaanza kuisha.
Aje, hebu tueleze.
Aje hata hatuelewi hapo, gorilla hatukuelewi.
Tuingishe kwenye mjadala.
Ai wewe gorilla unakona na kunaambia wewe unacheza nini forex nini?
Aje sasa. Aje.
Forex, mimi si wa forex.
Lazima tafute nini?
Hebu
Marada.
hebu tueleze.
Nini inakwanga ni kitu inaitwaje kwa kizungu, inaitwa boxing sana utumianga testosterone.
Solta yama.
Ushailift kitu mzito na ukailift na mbele.
Na hivi.
Hiyo kitu mzito. Hata kama ni kubeba, hata acha gym, kubeba crate ya nyanya ama ya waru.
Nishaenda gym.
Ushaibeba crate ya nyanya ama ya waru ukailift hivi mbele.
Azimi kishimebeba mzito ni ndani ya nini, ni kilo ya ndom na kiobo kimzito.
Wala wavera. Kiubo.
Inaitwa BBW.
Ndio hivyo, double double double.
Bibi
BBW.
wasichana wenye mafuta.
Unajua ushaibeba kitu kaa hiyo mbele hivi.
Kitu mzito.
Unasikianga nguvu basi huyo hata unadhani najua juu hako Green Army.
Oh, yeah, by the
Yeah.
Kitu mzito mawe.
Ushaibeba kitu mzito unasikianga nguvu inatokanga? Akale ukikaza hivi unakaza ngapi?
Aga.
Ukunye
Kwa huku wewe matako.
si ndio nasema nakaza
Oh, yeah,
Unakazanga tumbo.
tumbo.
hizo.
Unakazanga tumbo.
Oh.
Wewe ndio kazaga.
Napenda hii.
Spana bana.
Bana. Kule kwa kaza kwa kazua.
Kwa kaza ende wakazua. Ndio maana ngine mambo na kijana wa forex.
Baba watoto wengi.
Forex trader.
Aya, kijana forex trader.
Pale, noma.
Lakini wale wanakuwaga mahandsome.
Noma.
Cheki sasa, unaona sasa
Wale wanakuwaga mahandsome.
Noma.
turudi hivi sasa, unaona ukilift hivi kuna power inatoka kwa tumbo hapa. In real sense haitoki kwa tumbo, inatokanga kwa nini? Inatokanga kwa testicle, ile naweza sema hivyo, kwa balls inatoka.
Gwaba sasa aya.
Ndio maana unasikia hata, ndio maana
Moben
Hiyo ni mpya, hiyo ni mpya.
unasikianga, ndio maana unasikia ujaisikia mtu akikwambia uko na balls aje unaweza nirushia mdomo vile unataka. Yaani uko na in real other sense namaanisha uko na nguvu aje unaweza rushia mdomo, yaani uko na balls.
Oh. Yaani
Oh, sijaelewa hiyo.
Sasa unaona haya, nikwambie rahisi. Aya, ile time yenye uko na kobo yako wako BBW ukaichapa vizuri, umeshuka.
inaitwa kiubo kaubo.
Umechapa umeshuka. Tebu ambie odem, enda ubebe 20 lita mbili upande nao stairs, uone kama unaweza panda hiyo nini ya kwanza hivi.
Noma.
Utadunda na hizo mamongi tu.
Unasema zeni ya magwado ndio kila kitu, ndio energy yote mzee.
Si mimi ndo nakwambia sasa, unaona hizo nini inakwanga sasa, ndio maana unapatanga watu wa sports wengi.
Noma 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 noma.
Watu wa sports wengi yani hao wanajuanga ukishajua tu hii shughuli si ya kukojoa peke yake, ujue ingine hapo ndio unaanzanga kufail. Mpige hesabu. Sasa ndio maana unapatanga sisi watu wa sports mob upreserving, alafu boxing sana sana nataka ukipreserve, the more you preserve nini siku hizi inaitwa testosterone.
Tesco energy. Oh, testosterone.
Testosterone. The more you preserve your testosterone, the more kuna ile aggressiveness inakuanga. Tebu tafuta mtu ametoka ndonyo, amekuja hivi nje uonange kuna kale ka kujama na kwanga amejaa mingi tu.
Kwa Mauru.
Ama wewe tebu ka sana kauja Shabana.
Wako wamejaa ngori.
Na huko ndio sio huko ndio naona nyonga.
Kuna ile ujaona ngori.
Ndio naona nyonga sasa hivi niambia tena mtoto kutoka ndonyo.
Aya, ama wewe si kuna masaa zingine tu unaweza kajo Unasikia tu mtaani juu au hakuna mtu anakufurahisha, umekaa sana hujaichapa.
Kweli kweli, kaka respect.
Ai gorilla, we gorilla.
Hiyo time hujaichapa, si unapatanga hiyo time unakuwa umejam tu ovyo ovyo tu
Mimi sidhani kama
Na
unakuwa
naweza nimekawia
sasa una wewe gorilla una
umejam ngori tu,
kama
kaobo.
hakuna mtu umekosana.
Hauna kaobo.
Eh?
Hauna kaobo. Hauna kaobo.
Hiyo tuachie story ingine sasa.
Ai gorilla.
Gorilla, gorilla.
Tueleze story ya Madonga wewe. Wewe nasikia Madonga anasema anaweza kupiga wewe.
Nikuulize
Gorilla.
Mandonga.
Ah, na mimi nakutambua.
Ngoja before Madonga, hii story ya gorilla hii ya magwado hiyo Budonyi. Hii story noma, hii story noma jo, nimepata information mpya kesho lazima nikawasumbue nayo. Umesema nguvu yote ni zania ni magwado.
Waseme nayo tu. Toka kwa magwado. Usikiangi mwanaume anaambia uko na balls. Yaani kama mtu anataka kuuliza, yani uko na nguvu inatoshanaje unaweza nirushia mdomo. Akwambia wewe uko na balls inatoshanaje.
So na mimi nikipata ule wa TX ule na gonga kugonga na ND.
nini
Aendangi
Nikipata ile ya nini Vincent.
Ule wa Haria, ule mama Haria, ule double double double.
Double double.
BBW.
Double double. Sasa umesema tizania kwa ile life zania kwa boxing na tunafaa kujua kitu si ya kukojoa peke yake.
Unafaa kujua ni ya kukojoa peke yake.
Si ndio?
Ni ya kukojoa peke yake.
Ile siku utajua si ya kukojoa, hapo ndio
Kojoa peke yake.
Basi
Oh,
ugonjwa
hiyo ambia kina Wafula mtaa.
inakuletea shida.
Unajua mtu kama Wafula, ye system ye ana talanta, shule ilimkataa.
Ngori.
Buda, unajua nini ile maule mjamaa, hiyo kitu manze.
kabisa kabisa.
Aligongana akapelekwa mpaka majuu. Bro, zania hii kitu imetembeza ule jamaa manze.
Ameniambia kuna mluya fulani tena alikuwa anapiganga mboka ya, alikuwa anapiganga mboka ya nini ya kufieka fieka garden na tu Germany. So ile time alikuwa anajua ako karibu kurudi, alitoka kama ameachia wife huyo keja ball na mtoto wake.
Sasa usimwambie hii kitu sasa si ya kukojoa
We.
Ndiye akarudi Kenya.
peke yake.
Una mix.
Hujasikia hiyo story?
Kuna watu wamegeuza ni shughuli.
Una mix.
Ogopa, kuna watu wameogopa.
Sasa gorilla, oh, ukisema mboka ni hiyo unastick mboka moja.
Waluya kwa
Mpaka moja.
focus tu na shughuli moja jo,
Si ndio?
Kweli, kweli.
focus.
Ukisema mboka ni ukisema basi ni ya kunini hiyo hiyo.
Una focus na shughuli moja.
Topic ingine ni
Kama ni ya kwenda Kilimani kirudi.
onyi.
Ndio hivyo.
Topic ingine, topic is come.
Topics come.
Nataka leo tufundishe Gorilla vitu difference ya KO na KO na knockout.
Tumfundishe ama tufundishe?
Tufundishe.
Hatuwezi mfundishe. Wewe unafundisha mtu wewe unafundisha mtu
Huyu ni champ. Bana.
Jaba ama ni mimi niko jaba?
anataka madonga.
Huyu jamaa ndiye ako jaba juu.
Mimi unashinda ni huyu ako jaba ama mimi niko jaba?
Juu amesemaje? Situlie. Unajua ako jaba, unajua kwa nini? Ameuliza KO na knockout.
Ni moja. Kuna difference, kuna difference.
KO na full name ya KO ni?
Ni knockout.
Alafu unataka kujua nini?
Tunakwambia ndio sio kwamba nauliza, nakuuliza mimi niko jaba ama uko
Walai.
Wewe mimi nasikia mimi, cheki
jaba?
Na
gorilla mimi nasikia nakuona kwa mtandao gorilla.
Gorilla
Gorilla o.
Gorilla oh.
wow. Unafinyia buda.
Kabisa.
Wewe mwenye ushapigana na madonga kweli?
Kuwapiga. Bado Mandonga kuna promoter wangu alikuwa anapanga tunafaa kupatana Mandonga December.
Disemba tarehe ngapi?
Juu imekuwa ni 13th nadhani.
Wewe Madonga unatuogopa wewe.
Wewe.
Wewe Madonga.
Tutakufinyia bro.
Kamera ziko.
Haizi kuja Kenya na kojole watu tu vile anafikiria.
Utafinyiwa. Utafinyiwa. Wewe.
Madonga.
Huko si kwao, huko si
Nini?
Wewe.
kwao.
Uko na Gorilla, uko na wins ngapi?
Ama niko na so far nimecheza 8 fights. Hakuna mtu ashaimaliza fight zangu zote.
Kabisa, kabisa. Big up, big up
Walai.
Hakuna.
buda.
Aya, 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 aya.
Moral, moral.
Apigiwe makofi bana.
Champe, champe.
Aya, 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 hiyo ni no.
Champe. Champe. 5 star.
Kwa hizo
Aya, aya, noma.
Gorilla, oh sisi na wanyonyi.
8 unaona nimeandika hapa nyuma 500 hapa nyuma.
500. Dakika 5 ya kwanza
50 50 inamaanisha hii ni international 5 fights, 0 losses na 0 draws.
Aya, hiyo ni noma.
Gorilla oh.
Gorilla oh, gorilla
Ai.
Buda.
oh bana.
Bigo.
Aya.
Sure bet ma.
Mzalia ba.
Oya, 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 maadui sure bet. Ukileta ujinga saa hizi, tunakutafuta,
Kuna gorilla oh.
Gorilla war.
tunakutafuta. Gorilla war.
Ayo gorilla. Wewe tulia.
Unafinyiwa kufinyiwa.
Gorilla na wewe Sara, mimi nasema Sara ndo amecheza game mingi Kenya.
Sara mcheza game mingi, hao watu walianza boxing kitambo. Sisi tumeanza boxing.
Kevin Young pia big up
Tumecheza boxing, hatujacheza sana hii professional tulianza boxing, nimeanzia 20 after corona.
After
After
2020
2020.
29.
2020. Sasa lakini sasa tumeanza kuifanya vi serious after nimetoka South Africa 2023 ndio nikarudi.
Ulikuwa unafanya nini South Africa?
ngumi.
Tulikuwa tunaenda kupigana.
Ngumi la kuna.
Aya, aya, aya. Hii imekuwa kazi.
Kahashe.
Imekuwa kazi for long.
Nataka hata gorilla.
Sasa hiyo story ya South Africa sijaiambia mtu acha.
Hebu tuambie sasa, tutulie tuambie.
South Africa kuna mlami fulani amekaa mingi.
Ambia wadosi.
Kuna mlami fulani kuna time amekuja Wadhi. Hiyo time nilikuanga bado bronje pale Wadhi. Kuna amekaa wadhi nini alafu anasumbuliwa na wasee. Kutokea hivi kuna vile nilisomanga Kijeru Mesti.
Sasa Jumi
Nimefanya vitu mingi buda.
Sasa huo mlami ndo anadhikidha.
sasa Kijeru pia ni kazi kitu ya kufanya. Si ni mesti tu. Ni kitu ya kujichanganya mesti.
Huo mlami ndo anadhikidha wase.
Oh, kweli kweli.
Sasa mlami kukuja nikamwambia yeye unafanya nini huko hata kuchokoza. Alafu huko kuna vile nilikuwa nimeshika title kiplan. Juzi nilikuwa nimeanza boxing 2020.
Bukino
Moyo dogo
Nilikuwa 2020 so nilikuwa nimefinyia finyia watu hiyo soko.
siku inaanzia bango alafu Gikomba.
Sasa
Ukileta ujinga ni kuzimwa. Ukibageni sana unafinyiwa.
Ukibageni sana una
kuna vile tu ningetokea tu hata ukidhigidwa tu nikatokea tu hivi watu wangeona.
watu wanajua.
Mtu akishikashika nguo ya
Wangeona. Sasa ilikuwa 2023 buda ametokea hivi nikatokea nikamwambia acheni kuchokoza tena. Tena ni gani hizi tena mmeanza kubongesha jamaa Kijeru akaniambia hey, unajua kubonga Kijeru? Na Kijeru sasa du spreche Deutsch. Nikamwambia ich spreche Deutsch, melane Deutsch und der Schule.
Spaghetti.
Wallahi,
Hapo umechanganya jaba yangu serious manze.
Sasa nika nini akaniambia anatafuta base ya kudishi na anatafuta food za movie. Food tu yani za food tu local tu za mtaani.
Food za movie ni gani hizo? Mtaa.
Si nikampeleka hapo mafishi.
Oh.
Akakula samaki akaniambia tuingie nikamwambia mimi nilikuwa naenda hall nikapata naye mimi uchezanga mukaza ngumi unajua.
Blow. Unapiga blow.
Nikampeleka hall, kumpeleka hall hivyo akaona hall yetu nini. Akaniambia wewe unaweza taka nikusaidiaje?
Yeye ndiye alikuuliza.
Adujatisha mtu mmoja kwa street. Ndio akusaidie, ndio masaa mwende kukula.
Akaniambia unataka wewe unataka nikusaidiaje?
Cheki gorilla, ndio hiyo masaa mwende kukula. Hujafinyia moja kwa street wadhi.
Asikumfinyia tu hiyo design tu alikuwa amechokozwa chokozwa na makamera nini alikuwa unajua wale mastreamer wa Twitch wanabebanga kamera hivi hapa.
Na wajuaga za live Magopro.
Kamera hivi wako live kamera wamesunda hapa. Nikachapia ni ile tu amemngorea tu mtaani. Yeye una record nini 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 hiyo design. Sasa mimi kutokea nikawatoanisha. Sasa baadaye akaniuliza wewe unadaishaje mbele tu ya kamera watu wake. Nikamwambia hey, mimi jo mutakanga jo ni Sambenge Boka na Sambenge South Africa. Akaniambia sawa.
Hivyo hivyo tu.
Akaniambia sawa. Akaniambia wewe kesho ndaka mtu onge. Kesho yake alikuwa ameenda amechangisha kwa live yao watu wake, amechangisha karibu 170.
170,000.
170 nini?
Sawa.
Walai zako.
Aya, si akanidungia akaniambia shika 170.
Ai.
Akanipigishanga
Huyo ni Mungu alimleta.
Unasikia Mungu amekuja bila broker.
Hiyo si Mungu leta we.
nikatafutanga hiyo ni
Hiyo.
Kuna mamungu leta.
Ni chachari.
sasa hapo hivi ndio nikabonganga na jamaa fulani alikuwa anaitwa Mtalani, alikuwa ni champion wa boxing kwa South Africa. Mtalani ni champ fulani wa IBO deadly. Nikamwambia yeye jo naweza taka kuja kampi yako. Akaniambia huku ukitaka kuja kampi yangu sasa mimi siwezi kufacilitate transport. Mimi yani wewe unaweza kaa mtu pali pa kukaa, pali pa kudishi, mimi ndakubalance. Nikaenda nikadunganga kampi, nikajilipia fare, nikaenda nilienda na basi kutoka
Kutoka mtaani.
Basi kutoka Kenya.
Kenya
Kushikanisha ya South Africa.
Ni ngapi na masiku ngapi?
mpaka Durban.
Pesa ngapi na masiku ngapi kwa barabara?
Sasa labda tuanze kupiga hesabu, tutapiga hesabu nikikusomea.
Tuseme huyu ni smart, huyu ni smart.
Hata mimi nimefika Rwanda na basi.
Hizo enzi.
Mimi nimefika Rwanda na basi.
2023 ilikuwa
Bado tu Yugoslavia.
kutoka Nairobi,
Sasa ndio unaingia hivyo sasa Kenya.
kutoka Nairobi mpaka Dar es Salaam.
Tukiingia Kenya tunashuka wapi?
Nilienda Dar es Salaam, nilienda long way lakini kuna shortcut. Kutoka Nairobi mpaka Dar es Salaam ilikuwa 3500 hiyo time.
TZ.
Yeah.
Haya, kutoka Dar es Salaam mpaka Lusaka ilikuwa 4000 ya Kenya.
Burkina Lusaka, Burkina Faso.
Lusaka ni Rwanda.
Hiyo sasa ishakuwa 8000.
Isha Zambia.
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 Ishakuwa 8000.
Zambia Lusaka.
Alafu ngie Burkina.
Ishafika 8000. Haya, boda ya Zambia bodi ya Tunduma kuingia Tunduma kuingia
Tukitoka Zambia tunaingia
Ukisema
Zambia
Tunduma ni wapi?
Tunduma ni wapi?
Ndio maana wapi?
ni kama Namanga sasa.
Oh,
Na manga wapi?
Ni Namanga.
hiyo ndio manga ya wapi sasa?
Na manga ya Tanzania ama ya Kenya?
Ni Namanga ya Zambia.
Oh, Zambia.
Kuingia hivyo, kuingia Zambia unajua Zambia lazima uingie na visa juu si nini, si East Africa.
Tuko Tunduma.
Watambui hata passport, hata ukiwapea ndo tambui. Ukimpea passport kuna lugha moja utumianga wanasema there's a missing page on your passport. Yaani inamaanisha yani hujaweka do.
Hakuna visa.
Hakuna ni do hujaweka
Oh, ni do,
Kuna pesa.
there's a missing page.
Ah, ujeka tu.
Hatari.
Kichele.
Hakuna kichele.
So uko unachukua na passport.
Hiyo ndio page imekosa.
Mchaka, yani mchaka, yani zania.
Unarudishiwa passport yako na huwezi pita, kaija stampiwa.
Unaambiwa yani mchaka, yani ambia bro, hapa hivi kuna kitu haiko hapa.
Yani afadhali ukarudi kuliko ubambiwe huko ndani na passport. Bila na passport ijastampiwa utaambia no umeingia huko marufuku unatafuta nini huko?
So hapo kwanza ukalipa ngapi hapo kwa
Pigua hapo tuko sasa tuko kwa boda ya tuko sasa
Nikalipa
passport?
na manga ya Zambe.
$300. Hiyo ni ilikuwa hiyo time ilikuwa dhao tatu na kitu.
$300. Eh.
Tuseme $300 kustampiwa
30. 300 ya
Hiyo
ya
wewe, $300 ni ka 30 mzee.
tuko hiyo
Ka 30 plus.
kustampiwa kuingia.
Hapana.
hiyo
Bro, $300 ni ka 30
Si
tuko ile
plus bro.
330, sorry. $30, $30 kustampiwa 11,000.
sasa hapo tuko 11,000
Saa hiyo sasa tumefika Lusaka. Haya, kutoka Lusaka tena kutoka kwa ile boda ile pale ya kuingia Zimbabwe.
Yes.
Ya kuingia Zimbabwe unalipa mara mbili, unalipa huku na unalipa Zimbabwe side. Unalipa $30, $30.
kama ngapi ngapi? Oh, Kuingia na kutoka. So ya kuingia tulikuwa tushaongeza.
Kuingia kutoka hapana, sasa kutoka Zambia unatoka unaingia Zimbabwe.
Kwa boda ya Zambia na unaingia Zimbabwe tena unakanja, hiyo lazima.
Sasa tushaingia,
Unakaja 30 30.
Makanjo wapya.
Zimbabwe.
Umepata makanjo.
Kasonge, tukiingia Zimbabwe.
Sasa tushapeana, tumpeana tena kwa ile 11, ongeza 30 30.
Hiyo ni 6 6K.
6K. Haya, ongeza transport ya dhao tatu mpaka Harare.
6K. 6K, 9K, 9K plus 11,000 hiyo ni 20,000. Tuko 20,000.
Haya, tuko 20,000. Haya, 20 tuko Harare.
Uko Harare saa hizo?
Haya, Harare mpaka Beitbridge South Africa. Sasa ukifika pale una kanja $30 ya kutoka $30 ya kutoka ni Namanga sasa ya South Africa.
Hiyo sasa ni ushago ya SA. Hiyo ni ushago ya SA huko. Eh.
Kaboda.
Haya, unalipa $30 kutoka, unalipa $30 kutoka hapo nini? Inaitwaje? Unalipa $30 kuingia SA,
Kasonge tu tushaingia SA.
Kukaribia ese.
kutoka Zimbabwe ni $30, lakini SA Kasongo alinegotiate hapo, ndio kitu mzuri alinegotiate, tuko visa free.
Free.
Sasa hapo ni tuliingia bila kukanja hiyo 30.
So after tumefika 20,000 hakuna do ingine ulilipa.
Kasongo bado anafanya kazi wala.
Tu after tumefika 20,000 kuna
Ni transport.
Nashukisha bro.
ile transport,
Sasa
Toa mbili tatu kama mtu anakunywa kahawa.
kuna
Kasongo nikisema masaa ameshaingia president.
hiyo time alikuwa 2023 Kasongo amekuwa president, aliingia 2022.
Oh,
Sasa
Sasa amepata hiyo deal ama amepata unye kama mwana amebonga.
Kasongo ndiye alikuwa amepata ngodi ile ni free visa.
Oh.
Sasa barada bro, sasa ni
Sasa tumetoka Harare mpaka nilibook dinga ya kuishia Coast.
Eh.
Ni kama saa hii uko Coast ni kama uko side za Ethiopia pale ni inaitwaje?
Kosi ya huko. Durban.
Addis Ababa.
Addis Ababa.
Unaenda Mombasa. Yaani lazima upitie tu, utapitia kando nje ya Nairobi.
Oh, ndo ingie kwa jiji.
ngenge mama.
Uingie sasa. Sasa mimi nikapita Joburg, nilipitia hapo Joburg South
Joburg iko.
South Africa.
Africa. Nilipita Pretoria nje, nikaenda mpaka Durban.
Pretoria City. Sasa mimi ni wa Durban, nasetenga Durban.
Nikaenda Durban. Nilienda Durban.
Timu yangu ya mtaa. Monday football.
Nikaenda Durban. Kutoka, lakini sasa kutoka nini ilikuwa affordable kiasi, ilikuwa ni 80 kutoka Harare, ilikuwa nalipwa na dola kutoka Harare mpaka Zimbabwe wanatumia dola.
Pretoria. Huko ni Pretoria.
Ilikuwa nalipwa na dola $80 mpaka Durban.
Na ukikuwa Pretoria,
Unajua hesabu mimi nilichanganya manze.
uliingia Pretoria.
$80 hiyo itakuwa kama 9K.
Ukuingia Pretoria.
9K.
9K.
Cheki. Ukuingia Pretoria, ngoja.
Hiyo tuko 29,000.
Ukuingia Pretoria.
29,000. Eh?
Pretoria.
Pretoria tumepita kwa barabara hivi. Unaona tu ile bana ya nini Gauteng province.
Hujatoa kitu sasa.
Huko watumii ma county nini? Huko wanatumia province.
Sinajua Pretoria. Hiyo sasa hiyo bado ni city.
Inaitwa Gauteng province. Hapo penye nilikuwa naenda ni pale inaitwa KwaZulu Natal,
Durban sasa bado ni city. Huko Durban.
Kwako?
KZN province.
Kunzonza. Sasa kufika South Africa marada sasa zani huyu jamaa kubalance balance aje?
Hiyo ni 29, tuseme 30,000 cause umekula kula pia.
Durban wasi wanapiga blow. Durban
30,000. Alafu kukula kula ni expensive kuliko kunini? Kuliko best yangu na
Ai aje. Kukula ni expensive kuliko
Unakula nini? Kuna nini?
wejua
cheki, hujapiga hesabu vizuri.
ukifika penye unawekwa stop, penye unawekwa stop obvious
Cheki.
Inalingana pia
Aja Gorilla.
huwezi shuka ukaenda ukatafuta chakula.
nini?
Gorilla.
Inalingana pia nini unakula?
Hajapiga hesabu vizuri.
Hizo stop ni
Ulikuwa na 187. Ukatumia 30.
170.
So umebaki na 150, 107.
Alafu
Ulikuwa na ngapi? Si ilikuwa 170.
hiyo siku kwanza kujibamba.
Umebaki na?
Nimeshika maziwa,
Oh, eh.
Kupiga hesabu vizuri.
nimejibamba nikasema ni aje. Hizi vitu sana nikienda South Africa na sijui ndarudi siku gani. Amepata amori wangu fulani mimi umembeni aje cheki.
Zakeja.
Ingia kwa keja hivi. Nipe 15K. Kumwamaki.
Kila kitu.
Yeah.
Kila kitu yenye anaona kumwamaki, alismile.
Ndio hivyo.
15K ingia
Hadi Mbulu.
Haizi
kwa mlango.
Kwani
Kila kitu.
kosa hiyo. Haizi kosa.
ulikuwa unaenda kuenda ama zani kumejua sasa picha yako?
Si mimi nilikuwa najua nishaenda sasa nimeenda kuenda.
Wewe urudi wewe.
Kufika huko jo, kumbe ni movie tu kaa huko.
Noma, noma.
Hata huko ni wasi.
Ulipata na Njoro huko. Ama mlami ndio alikuwa huyo jamaa ulienda kwake ulipata na Njoroge huko sasa.
Huko ni wasi. Sasa huko sasa nikaa ushago, nikaa coast, sijui kama ushaenda coast.
Uko sasa huko ni
Ah bro, mimi hakuna mahali sijaenda bro.
Umeenda coast? Coast kuna vile tu kuna kanga tu kiushago fulani. Hata
Huko Coast.
Sasa huko ni coast yao huko.
Smil Coast. Kuna za kiushago ushago na kila mtu anasema anataka kwenda Coast.
Mambuda.
Ah, si mnataka kwenda kuchezea maji, kwani mnataka kwenda kuishi life ya coast?
Bro, Mombasa.
Wewe si ndio uishi life ya Mombasa?
Maisha Mombasa kama una mfuko ni boring manze, moja hatari.
Kufika vile ulifika huko sasa, nini ilienda hadi unasema saa hii ulikuboa?
Mombasa bila papers, noma.
Ni nini ilifanya ukaona ikakuboa ama ukarudi after umeuza kila kitu
Ah, unafika huko hivi license yako nini, wao wanataka mtu ako na license ya professional boxing na mtu ashasamba samba boxing kidogo ndio survive.
So hiyo hoja isamba.
Ashasamba pro.
Umetrain tu.
Ah, nishaicheza amateur huku but wanataka mtu ashaicheza pro ndio ampige.
na huko kwao ama place yote?
Uko na rekodi ya pro. Kaa sahii nikienda hivi, sahii ndio naweza pona.
Ah, sana kujitetea. So ukajiteteaje?
Oh, saa hii uko pro.
Sahii niko pro.
So unajiteteangaje usiku?
Sasa walikukataje sasa ndio kubidi?
Ah, sasa sio design tu hizo mambo mingi, alafu tena wakaniambia kama wanataka kunianzisha kusainiwa boxing iko na makazi mob juu unapata wanakwambia mimi ndakusign sponsorship ni kwa bili yako. Yani sponsorship ni design kukula, tutakupea pale pa kulala nini,
Sponsorship inamaanisha nini?
Kukula ni mfuko wako.
lakini food yako ni mfuko yako, lakini kama una food unaweza chukua loan kwa management.
Na hiyo itakuja ina interest, si ndio?
Ile inakuja haikuji na interest loan ya nini ya promotion.
Utarudishaje sasa?
Unakatwa
Hiyo loan unakata ukienda kucheza game. Sasa tuseme kama hapa Kenya, kama game yenye sasa mimi nachezea within Kenya game round kidogo nachezea $500, umeona?
ile pesa kidogo kabisa.
Hiyo ni pesa kidogo nachezea $500. Sasa useme kama hii $500 hii game nimetrain ya mwezi 3. Ama game ya $500 kwa nimetrain ya mwezi 2. Si mrefu.
Miezi 2.
Haya, mwezi 2 nimetrain. Haya, hii mwezi 2 tuseme naishi kwa nyumba ya bei rahisi 17K.